Mbugi TV.
Habari, kazi na Sara.
Kiungo wako ana goli ngapi, ana assist ngapi? Mimi nina kiungo anaitwa Charles Ahoua, ana assist ngapi, ana goli ngapi? Tunapima mpira huo, turudi kwenye safu ya ushambuliaji, strike and force, kitaalamu, strike and force. Wale kuna mtoto anatokea pembeni anapiga direct in football, si ndio? Mshambuliaji wako na washambuliaji wanne, washambuliaji wanne wana goli 2. Uje mfunge, yani uje ushindane na Simba na washambuliaji watatu wana goli 6. Kwenye mahesabu ya uwanjani wewe huwezi kuchukua ubingwa. Shetani Yanga mimi nipo. Apia tu anakusikiliza.
Unajua nini?
Hapa, haya hapa. Dunia inakusikiliza.
Ndugu mwandishi wa habari, duniani ufiwe na mke, roho iweze kauma hivyo, hata ibiwe mabilioni, lakini timu unaoipenda ikifungwa maumivu yake, ndugu mwandishi wa habari, bora ufiwe na mke, yani hata ndugu zako, sio Yanga. Yanga juzi mimi nimepigwa, nimeumia sana, nimeumia mpaka hapa nilipo, naugulia mimi.
Kori jisikiaje?
Na nataka nisemeje, ila nashukuru tena, nawashukuru tena wachezaji wa Yanga kujituma misimu mitatu iliyoisha kumweka Simba namba 3. Nawashukuru pia. Alafu pia nashukuru sana injinia kwa kupambana kumweka Simba namba 3. Shida yetu sisi ni hivyo, bado hatujapoteza. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naomba leo KMC afunge. Alafu Simba apotee kwenye ramani kama vipi shuka daraja. La yetu sisi ni kuona, unajua mimi maisha yangu nategemea Simba afungwe. Mimi Simba anapofungwa ndio nazidi kupata maisha mimi. Simba ona mimi maisha yangu mimi ni Yanga ifunge, Simba ifungwe. Mimi sina kazi mjini. Mwenyezi Mungu naomba Simba ipoteze, mimi nimalizie nyumba yangu. Mwenyezi Mungu nakuomba leo KMC jameni, nyinyi wanaume.
Nisikilize.
Jaribu pambaneni, dondoka dondoka, huyu Simba hata msuruhu, huyu Simba hamna chochote.
Nakutafutia kazi kwa bosi.
Ah no.
Mtangazaji, huyu nitamtafutia kazi kwa tajiri, ngoja.
Ah no.
Nitamtafutia kazi kwa tajiri.
Subiri.
Namba ya mo, ngoja namba moja hapa.
Subiri.
Ngoja. Namba moja hapa.
Subiri.
Nakutafutia kazi, Yanga uchukue ubingwa.
Subiri.
Kazi unapata.
Sasa sikiliza.
Kazi unapata. Shida si kazi.
Kaka, tunakuja kwenye hadi ya ubingwa.
Kazi tunapata.
Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kipana, Maxi hapo pale kuna Singeli Mzize. Yanga asipochukua ubingwa akauchukua Koro. Naomba washabiki wa Simba wataponiona ni hiyo hiyo. Naomba hiyo hadi itekelezwe.
Jamani, mmesikia hadi hiyo?
Muninyweshe asidi. Unaijua?
Mmesikia? Tupinge.
Juzi hadi
Tupinge. Hadi jamani.
Ubingwa. Ubingwa.
Tupinge, Tupinge.
Wewe, naomba irekodiwe.
Eka hadi. Irekodiwe hiyo.
Naanza mimi.
Hadi anaweka huyu.
Naanza mimi.
Ndio.
Washabiki wa Simba, nyinyi ubaya ubwela.
Ndio. Ndio.
Maana yake ubaya ubaya.
Ubwela.
Yanga nisipochukua ubingwa ukauchukua wewe, naomba serikali hili swala haiweke pembeni.
Ndio. Ndio. Asiingilie.
Naomba washabiki wa Simba mnunue asidi. Alafu hiyo asidi mniweke kwenye masikio, mninyweshe.
Tukunyweshe.
Na serikali isingilie.
Hadi tumepinga hapa.
Na msipofanya hivyo na wadharau.
Ndio.
Nawaambia mkichukua ubingwa.
Ndio.
Na wewe weka hadi.
Ahadi yangu sikiliza.
Weke hadi
Na ahadi anaweka. Naweka ahadi. Haya, utopolo wakichukua ubingwa msimu ile Yanga ya chama ile, Yanga ya chama ile. Naomba huyu mmoja jamaa na trend kwenye mitandao alichokifanya yule. Waje 10 wale chumbani.
kwako. Na serikali isingilie.
Ahadi isingilie.
Unamjua Ali kama alivyo katili? Ali Kamwe kweli.
Wewe umesikia?
Unaona mke Mwijaku.
Ali kama ananiogopa, Ali kama ananiogopa.
Yani nakwambia hivi, Ali Kamwe mwanangu atakutafuta.
Babu yangu mchawi.
Ali Kamwe, wewe Ali Kamwe anabeba ubingwa. Simba hawezi kuchukua ubingwa mpaka nizeeke. Mwanangu Rabi acha na miaka 5 mpaka sikia Yanga mabingwa, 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 mabingwa.
Ubingwa uchukui. Tunakutafuta. Huwezi kuchukua ubingwa.
GICM, GICM, Yanga bingwa, bingwa.
This is Mbugi TV.
Habari, kazi na Sara.